Korea.
Niambie mama mtumishi.
Mambo.
Poa mzima? Za siku.
Poa mzima. Poa, naona kama uko busy sana.
Ah, Mungu anasaidia. Si unajua tena hii asubuhi bwana njaa kali nimeamka na njaa kali.
Na container hilo.
Eh bwana njaa kali, yani nimeamka na njaa kali. Si unajua tena tizi la jana?
Eh. Au kula usiku ulikula nini jana?
Sosi niliyokula jana yani haukizi kabisa mahitaji yangu.
Jana usiku ulikula nini?
Si unajua tena tizi uliyopiga jana mwenyewe si uliona. Yaani hapa nilishindwa kumwambia mwalimu aache, ingeonekana mimi mchovu mchovu.
Eh.
Kwa hiyo nikakausha sasa. Alafu msosi nilioshindia jana. Yeah.
Pole.
Asante.
Sasa vipi kuhusu kanisani? Muda wenyewe unaona kama ushaenda.
Ah, kanisani mimi nakuja ndio maana hapa nishatimia yani hapa napiga chai.
Wewe unapiga una
Napiga chai chapo tu wewe na wewe unatembea taratibu.
tunakusubiri.
Eh, wewe usijali, wewe nisubiri. Najua hapa chapo tu nikipiga na kufuata kabla hata hujaingia pale getini mimi niko nyuma yako, usijali.
Ah, poa.
Ah, haina shida tutakutana.
Fanya haraka.
Haya. Jumapili hiyo. Unajua nimekutana na nani? Mabinti pale.
Mm.
Nani? Taarifa.
Ah, Zailisa namuita Zailisa.
Zailisa.
Eh.
Nipeleke pole pole. Eh, nipeleke pole pole.
Sawa. Umekaa vizuri?
Eh.
Nilikutana naye pale.
Mm.
Akaniambia, "Ah, umechelewa kanisani." Mimi nikamwambia bwana, tizi la jana hilo.
Jana ni hatari, walimu wametufundisha jana mpaka saa 1:20 tumekaa pale.
Tatazi.
Ni hatari sana yule, na ile nyimbo yake ya kurekodi ile natoboa.
Anaupenda. Alafu sauti tatu anatukazia. Anatukazia vibaya mno.
Sema nini, sauti ya pili inaonekana vizibo sana.
Ah.
Kila muda na marekebisho ni kwao.
Sauti ya pili ndio shida siku hizi. Kipindi kitu tulikuwa sauti ya tatu lakini sasa hizi.
Yaani pia anarudisha nyuma maendeleo.
Lakini amewahi sasa hivi kanisani. Kwa hiyo hapa ndio nipige fast zaidi nikamwambia mimi sauti ya tatu.
Ila sauti ya tatu tuko vizuri. Kila siku tunahudhuria wale wale kila siku.
Tunahudhuria hapo wote tu. Tuko fresh na sauti ya nne pia anajitahidi.
Mwambie mwalimu inabidi atupe zawadi, atupe maua yetu.
Ni kweli. Haya.
Kama kawa.
Umeshiba?
Nimeshiba uhakika, sijui wewe. Eh, nimeshiba.
Ah, mimi bwana ah.
Ah.
Mimi na mimi sijielewelewi hapa.
Hujielewi shida ni hujashiba au?
Naona kama sijashiba shiba.
Nikuongezee nyingine au?
Alafu subiri. Ah. Oya.
Vipi tena?
Uliagiza shilingi ngapi mwanangu?
Ah, nilikuwa na 1000 hiyo.
Ah, mimi mwanangu mimi nimeagiza nani 1200 alafu naona sasa hapa nina buku tu mwanangu. Azuka ni save save kidogo.
Ah, mbona mwenyewe nimetumia nimebakiza 800 tu hapo mwanangu.
Ah.
Mwanangu na bahati mbaya kweli wewe.
Ah, tunafanyaje sasa?
Shaharibu hapo, tosha masufuria huku ndani leo.
Alafu anatuangalia.
Mwenyewe huyo anaonekana akopeki huyo.
Hamna hata msaada anayepita pita kuomba msaada.
Kwa shughuli nayo, tusikilizie labda kuna mtu anapita. Presensia.
Pesa pia? Ah.
Poa vipi?
Toto huyo. Niambie kama kama.
Unaona wagonjwa hawaja kukimbia kweli huko aliko. Maana umeingia tu jana umeme ukakatika, si ndio ulikuwa agiza mwenyewe nini?
Ah, acha basi.
Nimekuona jana umeme umeingia tu kakatika, ile muda ulioingia tu shift.
Nimeingia hapo kwa umeme ukakatika.
Umeingia wodini jana.
Yaani watu ni waongo.
Ah, sio waongo, si ukweli tumeona jana.
Hebu tutulie tulie.
Eh.
Pesa si.
Ah, subiri kwanza. Ina maana nyie toka jana mmekaa hapa mna kwa sababu jana kipindi mimi naenda wodini nimewaacha hapa.
Ah, mkolea. Hiki msukuma kabisa unakula chips.
Tumekosa ugali hapo ndio maana.
Aise.
Kula miili yetu wenyewe lazima tujaze mafuta.
Mimi ninavyojua Wasukuma hawali wanakula ugali.
Tukikosa ugali lazima tule chips. Hamna namna.
Hawezi ukalala njaa. Maisha laini haya.
Menishinda tabia.
Utachagua kulala njaa au kula chips.
Haya, mimi naingia night shift, tutaonana kesho.
Si tupo.
Haya, utatuamsha kwa
Sasa
Haya, poa.
simu kesho.
tukaribishwe wala nini?
Unaye.
Ila mimi nitakukaribisha.
Utuamshe kwa simu eh?
Si kule Usukumani kule. Asubuhi unaamka na kiporo cha ugali na maziwa kwenda kuchunga ng'ombe.
Kwa sasa umejipata.
Vitu kama hivi huko kule kwetu hamna.
Tumia hela upate hela.
Tumia hela ikuzoee, ponda mali kufe chaja.
Hivi ndio vitu. Hivi ndio vitu.
Nimewaacha hapa. Ina maana nimekaa hapa, mmelala hapa.
Hamna, sisi hatujalala hapa, sema tu ni maisha yametupinda hivi.
Hamna. Sasa hebu wewe nisikize mimi kwanza.
Au sio?
Unajua mimi ndo nimekuita usa, mimi nikuita, mimi ndo nimekuita, si unajua?
Nipande.
Unajua wewe mdada mzuri, unaona?
Ah, toka hapo.
Alafu una roho nzuri, wewe una roho nzuri.
Niambie.
Sasa yani hapa sisi mimi nimekwama, unajua nimeagiza bili msosi mkubwa hapa alafu sina hela.
Umekula nini?
Fanya kuisha tu.
Sasa nikajua nina hela, kumbe nina buku tu mfukoni. Kwa hiyo kama una buku nyingine tusave.
Kazi ipo.
Nisaidie kiongozi.
Haya, subiri. Mambo yasiyo mengi maana nimetoka huko nimechoka choka sana. Nipange, una shida na shilingi
Kwa mimi ningeomba utusaidie tu kama una buku hivi, umeona?
Buku tu.
Buku tu tusaidie kwa buku.
Buku tu.
Buku tu kama una.
Au kama una ziada unaweza kuongeza.
Ndio hapa tu unajua
Natoka hapa. Unapenda hela hili?
Sasa wewe si boss kubwa.
Hata unionee huruma.
hebu
Sasa tutakoneje huruma? Acha tutumie tu hela yako.
tunajua tunaweza tukaosha vyombo hapa, si unajua?
Ukipata chance itumie.
Muoshe vyombo mpate akili.
Ah, sasa hiyo sio vizuri, si wa kiume tunaosha vyombo.
Ah, sisi wanaume ndugu yangu, sio vizuri, sio vizuri.
Ah, poa.
Ah, mambo si hayo sasa bosi mwenyewe.
Mambo si mambo si
Yaani mkolea.
Hapo umepiga kama Pele hapo.
ndio maana kukubali.
Toka.
Ndio maana kukubali.
Aya, baadaye.
Umeua mwanangu, umeua.
Sasa sisi ndo tunamalizia malizia hapa.
Poa, haina noma.
Baadaye.
Nenda kalale maana najua umekesha leo.
Mapendo.
Daima.
Kalisa. Kalisa, kwani unachelewa sana Kalisa? Kwani unachelewa sana Kalisa? Eh, hebu afu wewe nitakuzingua ujue. Hebu na utalipa 2000 wewe. Wewe. Daima.
Unanilalamikia.
Unachelewa sana sasa.
Sasa hapa inabidi uwe unawahi.
Wewe unawahi.
Sawa.
Ni kweli kweli awe na atatua 2000 huyu. Atatua 2000. Sasa kwa sababu ameshafika, mimi naona tungeenda tukaanze mazoezi. Twendeni kule.
Tunafanyia mazoezi kule.
Basi twendeni kule.
Twendeni kule nyuma tukaanze mazoezi.
Mungu wangu nakushukuru, umenitendea mema mengi Bwana. Asante, asante Mungu wangu nashukuru.
Naimba vizuri, hongereni.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Florence.
Tunasoma wote Bombo.
Hapa unaposoma wewe. Nakujua.
Sawa, sijai kubahatika kukuona.
Eti unijui. Mimi nakujua, sio ndo unaimba ile kwaya ya nanili Yuda Thadei Bombo. Sauti ya pili. Namfahamu hadi jina, naitwa Clarissa. Karibu. Bana. Haya, twende. Si unarudi hivi chuo?
Karibu sana kwaya.
Asante. Ila you guys mnaimba vizuri. Keep it up. Mtafika mbali.
Ingependeza na wewe ungekuwepo au unaonaje?
Wepo uwezekano unaweza ukawepo hivyo, unajua mambo napo tena mengi mengi, lakini kuja naweza nikaja. Kwani mazoezi waga mnafanyaga lini?
Mazoezi yetu yanakuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Tutaangalia basi, naweza nikaanza kuja nikaangalia tiba zangu, unajua sasa hivi mambo mengi mengi hivyo, naweza nikaanza nikaja.
Kweli. Hata ukijaribu kutoa muda wako kidogo unakuja kwaya kidogo sio mbaya.
Haya, tutaangalia. Waga mnakaa kwa muda gani yani mkianza mazoezi?
Ni lisali moja tu hilo hivyo yani. Maana ni kuanzia saa 12 mpaka saa 1.
Moya mimi basi nimefurahi kuongea na wewe ya kule kanisani mpaka huku, dada mwenye sauti yake, sauti ya pili.
Mwenyewe nashukuru. Nani ningefurahi sana ungekuja kwaya.
Takuja kwanza tu fix fix mambo.
Au mambo ni mengi.
Mambo ni mengi tunajua. Tuangalia kuhusiana na rotation, kutoka rotation darasani. Alafu mwalimu baadaye atakwambia tena usiku tena uende Bombo kwa sababu kuna vituo vya afya hakuna nini wagonjwa. Lakini tutajitahidi, lisali moja sio mbaya. Nitakuja.
Itapendeza yani kiukweli. Kumwimbia Bwana kuna raha yake.
Nitakuja. Pole. Jamani, msahau.